Bibi, mada yetu ya kwanza nini? Maana nilikuwa nakuona unaingojea kwa hamu.
Mada ya kwanza ya leo inasema nini tofauti kati ya mziki wa sasa na wa zamani?
Nini tofauti kati ya mziki wa sasa na wa zamani? Ukizingatia zamani bibi ndio tulikuwa tunacheza ngoma.
Usizungumze.
Tulianza na ngoma.
Vya zamani vya zamani na vya sasa vya sasa.
Tulianza na ngoma bibi.
Nasemaje? Mimi sitaki marumbano.
Ndio.
Mada imeletwa ulingoni, tuwape wananchi
Ngoja kwanza tuwape dondoo kidogo ili wapate kuelewa tunatoka wapi na tunaenda wapi.
tunakwenda wapi. Nini tofauti kati ya mziki wa zamani na mziki wa sasa?
Tofauti kwanza ipo kwenye vionjo ambavyo wanamuziki wa zamani walikuwa wanavitumia, tofauti sana vionjo vya sasa hivi.
Kuna watu wa zamani ambao mpaka leo wanapiga mziki. Sasa sijui utaita kwamba wanapiga mziki wa kisasa.
Kama nani vile?
Mimi hapa mimi mwenyewe.
Jamani, mnamfahamu? Mnamfahamu? Unamfahamu?
Tunamwona kwenye TV.
Ah, okay.
Mimi mwenyewe niko bendi ya Kilimanjaro. Tunapiga mpaka leo, tunapata vijana wadogo, wajukuu, maana tuita wajukuu, wanakuja wanacheza pale vizuri, wanafurahi.
Nashangaa saizi hata wasichana wengi wanapenda muziki ya zamani. Hata mi napenda.
Sababu gani? Yaani sababu kubwa ni nini?
Yaani staili yake ya kucheza tu, yaani unafurahia.
Staili gani? Hebu tupe kidogo hapo hapo ulipokaa. Ni mabega zaidi ama kiuno zaidi?
Yaani unacheza, yaani huchoki.
Aha.
Lakini muziki wa sasa hivi lazima ucheze uchoke.
Miziki ya zamani ina ladha yake ambayo nzuri tu, na miziki ya sasa hivi pia ina ladha yake ambayo pia nzuri.
Basi twendeni kwenye kipengele kinachoitwa Zoom In, zama ndani, tukapate undani kidogo katika huu mziki wa zamani, tukapate kusikia na kuburudika kidogo na kucheza chacha na rumba.
Mambo vipi Mtanzania unayetazama Minibuzz sasa hivi? Leo nimekuja kwenye sehemu ambayo inamiminika utajiri wa fani ya muziki. Na mikononi mwangu nina LP moja ambayo wazungu wanasema vintage au antique, ambayo ni ya bendi moja zamani inaitwa Six Manyara. Na tunajaribu kuongea nao leo kufahamu zamani biashara yao ya muziki ilikuwaje, fani yao walifanyaje.
Kitu hichi kimoja, upendo, kwa sababu utunzi wa zamani unaandika maneno, unakwenda Radio Tanzania, unaangaliwa yale maneno. Kama utakosea neno moja tu, wanakuambia hili hapa karekebisheni, au safi, siku fulani njooni.
Ndio maana unakuta vile vitu vilivyotoka mpaka leo bado viko vimesimama.
Hebu tuwape sample ndogo tu ya wazee wangu hapa ili muamini kwamba kweli wameimba ni wanamuziki, alafu tuendelee kuongea nao.
Penzi wangu Marcelina, tafadhali dada njoo tuonane, ninapata tabu kukosa kukuona, nasikia kama una bwana, tafadhali wewe bwana uniachie niwe naye Marcelina.
Kuna tofauti yote kati ya muziki wanamuziki wa aina hii kushoto kwako na wanamuziki wetu sisi wa generation yangu?
Vijana sasa hivi wanapenda shortcut. Wazee zamani walikuwa mziki mmoja unafanywa mazoezi hata miezi mitatu.
Vijana sasa hivi tunzi zao za mapenzi zinakwenda direct, as if wanatufundisha hata sisi wazee kwamba hatujui sisi tuliowazaa dingi
kwamba sisi madingi tumechoka.
Kumbe mnajua wanaita madingi.
Ndio tunajua sisi wazee wa zamani hatuimbi hivyo. Umesikia tuimba Marcelina. Marcelina hata tulivyomtaja tunamtaja kwa heshima.
Wewe wakati huo miaka 50 haupo, umekuja kuzaliwa miaka ya 2000, nani alopitwa na wakati?
Huyu ambaye huna wakati mwingi.
Aha. Sasa wao hawakutaka kukubali kwamba huko nyuma kabla hawajazaliwa kulikuwa na elimu tunazo vichwani.
Wengine huwadanganya wenzao kutaka maisha ya juu mama.
Mambo si mchezo. Na kwamba hapo alikosea kidogo tu. Hapo angetia ule mpenzi wache kupiga mayowe, waje watu waje waone wenyewe, na macho kabisa mtu unafanya taratibu, hata jasho utoi taratibu, afu mgusi mwenzako.
Kwa hiyo unaweza kucheza kwa muda mrefu.
Ala, tena Huchoki.
siku nzima.
Na unakuta msanii wa kisasa ni kwamba anapokuwa anafikisha ujumbe kwa jamii, anakuwa anatumia hata nguvu zaidi katika hata kucheza. Na ukiangalia hata katika wanapokuwa labda wanaenda kurekodi hata katika studio zao, wasanii wa kisasa wanakuwa wanatumia muda mfupi sana Kwa sababu anajua labda nikifika pale, kutokana labda nimefanya mazoezi siku mbili, mimi kutokana tuna hii lugha yangu nilokuwa nayo, hata kama ni ya mtaani, anafika anafikisha ujumbe. Lakini wale wazee wetu walikuwa wanakaa wanatulia, kama mashairi wanakaa wanaandika kwa vina na mizani, ili waweze kwenda kufanya ile kazi yao vizuri. Lakini wasanii wa kisasa hawako hivyo.
Mbili, swala la kurekodi kwa muda mfupi niite la kibongobongo, maana ni kama vile hata kwenye nani, kwenye sinema zetu.
Movie, yeah.
Kwenye sinema zetu wiki sinema imetoka. Lakini hata wao wenyewe wenye ambazo hizi sinema kubwa tunazoziona za kimataifa, unakuta sinema inatumia miezi 6, mwaka, watu wanakuambia wanatayarisha filamu moja.
Miaka, miaka.
Unakuta msanii maarufu anatumia mwaka kutengeneza album moja. Lakini hapo unaweza kukuta mtu mwaka ana album 30. Maana na kuna kundi fulani ambacho nafikiri kina miaka 4, lakini juzi walikuwa wanazindua album yao ya 34. Lakini ukiuliza hapa hizo album ziko wapi, nakuta hamna.
Mziki ni sanaa ambayo inatakiwa iguse jamii. Sanaa inatakiwa iguse jamii kwa eneo pana. Kama mziki umetunga unahusu Richmond, muda ukiisha Richmond, basi na huo ujumbe wako umeisha, umeisha, umeisha kazi yake, kwa sababu vitu vingine unatakiwa utunge kitu ambacho kitadumu muda mrefu, kinagusa jamii kwa muda mrefu. Vinginevyo ukitunga jambo ambalo linagusa jamii kwa muda mfupi, ule muda ukiisha, basi hicho kitu kitaisha.
Lakini mimi nashangaa mbona muziki ya zamani nilikuwa bado nasikia. Kuna muziki ule Nyerere baba mkombozi, miaka ya nyuma na Nyerere kafa.
Nyerere amekufa, lakini bado anaishi, vitendo vyake vinaishi, alivyofanya bado, yani bado anaishi.
Kwenye mioyo ya watu.
Kwa hiyo hao wengine hata kama wameng'atuka au wametoka
Kuna wengine wapo hai lakini washakufa, yani mambo yao
Dada, hebu tupe maoni yako pale ushapata.
kwenye kona kule mwisho.
Unajua, kama alivyosema kaka,
Hiyo nzuri.
It's very good.
Nyerere anaishi mioyoni mwetu mpaka sasa, na kila Mtanzania atakapomuuliza anatamani Nyerere afufuke sasa hivi aendelee kuongoza hii nchi. Sasa ukiimba nyimbo kuhusu Nyerere haiwezi kuchuja. Na unajua muziki ni mwanamuziki unapotunga muziki lazima ufocus kwenye kufundisha jamii, lakini unakuta wanamuziki wengi wa sasa hivi unaona hata haya kukaa na familia yako na watoto wako kuangalia, kwa sababu kama walivyosema wenzangu waliotangulia, makisi nje nje, wako uchi, wanakumbatiana. Mimi nadhani ile haifundishi jamii na lazima mziki wao uchuje. Mimi jamani ni kijana lakini naupa big up mziki wa zamani, tena naupenda sana. Kina Mwanamweka sijui nini nini, yani I like it kwa kweli.
Sijui nini nini.
Mwanameka.
Kwa hiyo mimi yani sijui nisemeje, yani sasa hivi hamna kitu jamani. Sana sana mnafundisha, unahamasika ngono. Umeelewa? Yaani ukikaa ukisikiliza unahamasika ngono, unamkumbuka Fatuma angekuwepo sasa hivi ile kisi ya pale na mimi ningemtwanga.
Kwa hiyo nawe unakumbukaga hivyo?
Eliza angekuwepo sasa hivi, yani umeona?
Na wewe unakumbukaga kidogo hivyo?
Kasema mfano tu.
Angejuaje bibi? Tutamuuliza.
So mziki wa zamani hauwezi kuchuja.
Vyombo vya habari hususan television kurudi nyuma na kufikiria maadili kidogo.
Tuna serikali na kuna wizara ya utamaduni, lakini wizara ya utamaduni imebaki jina tu, haijachukua ile nafasi yake inayotakiwa. Katika nchi yoyote ile, wizara ya utamaduni inakuwa na sera. Maana sera ndio kama picha au mtizamo au ndoto yako, tunataka tuwe baada ya miaka 20 tuwe wapi.
Yeah.
Lakini wizara ya utamaduni haina sera ya utamaduni, haina sera ya muziki. Kwa hiyo tuna tatizo, pengo kubwa sana kwenye wizara yenyewe ya utamaduni. Kwa hiyo haya yote kubadilika, lazima serikali iingie, itie mkono.
Kama wanamuziki wa zamani walikuwa wanapeleka mashairi yao studio, yanakaguliwa, kama wamekosea yanarekebishwa, yani kuna tafsida fulani hivi inatakiwa kuwepo. Sasa kama zamani ilikuwa vile, kwa nini sasa hivi yani ule mwendelezo usiendelee, kwamba yani mtunzi akitunga wimbo lazima kwanza uchekiwe na chombo husika, kama maneno yako sawa, yanafaa kusikilizwa na umri wowote, wakati wowote, basi ndio upitishwe. Mimi nadhani maoni yangu ni hayo.
Naona kwamba mmewasikiliza Watanzania, wananchi wameongea na wengi wamesema kwamba maadili, maadili, maadili. Hatuna maadili. Kwa nini Wahindi wakiimba wakai uchi? Kwa nini sisi tukiimba tunakaa uchi? Bibi, unaonaje?
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wamezungumza sana, na pia lawama kubwa wameutupia Wizara ya Utamaduni. Ishike ile kamba yake, ikaze, iangalie kwamba hawa sasa wanamuziki wa sasa hivi wanaelekea wapi, wanakwenda wapi, waweke level, mambo yawe safi, watu tujimwage. Watu tumezoea zamani ile kujitwist, sasa hivi ile Inde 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 yarakara.
Kwani mbaya? Unaona bibi, na wewe ulikuwa ulicheza.
Ah, naiona, sio nimecheza.
Ah, mbona unajua?
Natolea mfano, natolea mfano, natolea mfano, natolea mfano.
Mbona unajua bibi? Sema kweli.
Si tunaona jamani, si tunaona.
Haya. Basi twendeni kwenye break, tukirudi tunaendelea na mada yetu ya pili. Msiondoke lakini.